Agasti 10 kutoka hapa katika wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Ni ajali ya gari ambayo imetokea hapa katika kijiji cha Luguru, barabara kuu ya Shinyanga Bariadi. Ajali hii imeweza kuhusisha magari mawili likiwemo moja basi la abiria kampuni ya Ardhi pamoja na lori la mizigo ikiwemo tela la ng'ombe, ambapo mashuhuda pamoja na abiria waliokuwa katika basi hilo wameweza kuzungumzia hali ilivyokuwa.
Mimi nilikuwa nimepanda gari la ardhi ili basi kwa nitoka Bariadi naelekea Kahama. Sasa mimi wakati nipo kwenye hilo gari nikasikia purukushani gari kama kuna kitu, kuna mkurupushano fulani. Sasa kuna ile fuso ile, sio ndio fuso la mchele, nilikuwa natoka huko sijui wapi hata maeneo siyajui. Akawa na overtake ile gari la nini la mafuta. Wakati na overtake ndo kaja kugonga lile la nini mkokoteni, si wanaita wasukuma, si mkokoteni sijui nini la ng'ombe. Wakati anali overtake lile la ng'ombe ndo kalipush likaja kutugonga na sisi gari letu. Wakati ndo kajuta imedumbukia kule pembeni kwenye culvert.
Tumetoka Bariadi saa 12. Tumefika hapa, wakati huo tunafika kwenye ule mteremko ule pale, kuna lori lilikuwa linatoka huku, lori la mafuta. Baada ya kufika lori la mafuta, yule wa Fuso akawavateki nini lile lori la mafuta ambao tayari lilishafika wapi darajani. Baada ya kufika hapo, huyu wa basi ambao sisi gari ambayo tulikuwa tumepanda katika abiria akawa ametanua. Katika kule kutanua, yule wa Fuso tandamu akatupiga ubavuni. Baada ya kuenda kumpiga ubavuni, akalipiga na ule mkokoteni. Sasa ule mkokoteni ukaja kwetu. Baada ya kuja kwetu, na huyu wa kwetu ndio ikabidi autandike ule mkokoteni. Akashindwa kurudi nyuma, nani kuingia ndani, ikabidi atanue kwenye mgema wa nani hapa, hayo makaravati hayo. Ndo gari likasimama hapo.
Mkokoteni ulikuwa umetangulizwa na Fuso. Fuso ilikuwa nyuma. Maana ilikuwa wanaelekea sasa upande huu wa kwenda Bariadi hivi. Sasa huyu wa Fuso alitaka aipite sasa lile tela, yani mkokoteni. Alivyotaka kupita mkokoteni hivi, akaona huyu wa basi naye amejaa, anatokea sasa Bariadi kwenda Shinyanga hivi. Ndo hapo sasa akaamua kutulia kidogo, lakini kwa sababu walikuwa speed wote sasa, huyu wa gari wa basi na wa Fuso, ikabidi sasa aligonga hilo tela, akaligonga. Wakati huo sasa hizi ng'ombe zikayumba, huyu wa basi na yeye akaanza kuzipitisha. Wakati huo sasa kijana ambaye alikuwa anaswaga hizo ng'ombe akawa ameanguka chini, kwao akavutwa na kwenye uvungu wa basi akavutwa. Kwa maana ilipotokea ajali sasa, alipogongewa yeye akapelekwa mpaka sehemu nyingine tofauti.
Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ADC Swebe imetoa taarifa kwa waandishi wa habari juu ya ajali hiyo na kueleza kuwa imeweza kusababisha vifo vya watu watatu pamoja na ng'ombe sita. Katika taarifa hiyo imeeleza kuwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 12:15 asubuhi, barabara kuu ya Maswa Bariadi katika daraja la Banya, kijiji cha Banya, kata ya Luguru, tarafa ya Kinamweli, wilaya ya Itilima, mkoa wa Simiyu, gari yenye namba za usajili T 315 BKA aina ya Mitsubishi Fuso mali ya Azizi Kitenge wa Musoma ikiendeshwa na Amos Masanga miaka 34 Mwikizu mkazi wa Sirari ikitokea Maswa na kuelekea Bariadi iligonga tela la ng'ombe kwa nyuma kisha kugonga gari nyingine yenye usajili namba T 285 EGQ Tata basi mali ya Ardhi Star iliyokuwa ikitokea Bariadi kuelekea Maswa na kusababisha vifo vya watu watatu waliokuwa katika tela la kukokotwa na ng'ombe ambao ni Ngusa Mbesi Msukuma miaka 24 mkazi wa Nyamalapa, Sende Mbesi miaka 7 Msukuma mwanafunzi mkazi wa Nyamarapa na Kisa Mbesi Msukuma mwanafunzi miaka 9 mkazi wa Nyamarapa, pamoja na vifo vya ng'ombe sita ambao walikuwa wanasukuma tela hilo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa gari yenye usajili namba T 315 BKA Mitsubishi Fuso pasipo kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara, kitendo ambacho kimepelekea kusababisha ajali hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.